Punguza kwanza presha. Wewe nielezee jinsi ilivyo kawepo. Sawa, umezungumza ulikuwa na wenzako. Mmekwenda msituni, sijui ghafla mkajikuta tu mnazidi kuendelea kuzama kwenye msitu. Sasa hao wenzako wako wapi na wewe kipi kilichokukuta mpaka ukapata ufahamu wa kuja kujitokeza huko uliko ukajitokeza? Nieleze.
Wenzangu wamepotea.
Changamoto sasa. Haya, wewe umeshakarudi. Kwa nini usingepitiliza moja kwa moja kwenda kwa kaka yako?
Hapana, naogopa kurudi nyumbani, kakaangu ana hasira sana.
Haya, mimi nitakusaidia. Tutatoka hapa, nitakupandisha kwenye basikeli, tunakwenda mpaka kwenu. Lakini sasa
Nasikia mkandaji?
Naam brother.
Muda tuliotumia mrefu, unajua hata mambo yetu ya biashara yatakuwa yameshuka sana.
Ni kweli brother. Tumetumia muda mrefu sana. Na imani hata biashara zetu kwa sasa zitakuwa zimeenda fyongo sana. Sababu huku tumetumia muda mrefu. Na huu muda tuliotumia huu tutapoteza vitu vingi sana.
Hao wenzako umeshakawacha kwenye mazingira ambayo sintofahamu. Kwa hiyo kwa sababu umeshakafika kwangu mimi kiongozi mwenyekiti, yaani sawa sawa hapo unazungumza na Mama Samia. Kasoro tu sijavaa ushungi chilemba, ila unazungumza na Mama Samia. Mimi ninachokakifanya, tutatoka hapa tutakwenda kwa kaka yako. Alafu hayo maelezo uliyokanipatia awali mimi nitayajua niyafikishe kwenye uongozi wa serikali kubwa, tuone tunawasaidia vipi wale kule. Kwa sababu huko wanako kaelekea huko, wakizidi kwenda kwenda watakwenda kutokea Nong'one. Nong'one kule wakifika huko ndo kuna majini watu wanako kapoteaga zaidi.
Jua nishaanza hadi kuizoea hali ya huku.
Acha masiara brother, nataka kuwa mtu poli.
Hamna. Nemo. Amka. Afu Nemo. Nadhani ukweli nilikwambia. Kukwambia ukweli huo nilitaka kidogo uwe na furaha.
Wewe unakumbuka akina Mwamini walipotea kule, masiala masiala kwenye kwenda kutafuta uyoga. Wala akina Zambalau walipotea kule, wala akina Biti Mohamed. Kwa hiyo sasa kabla hili swala lijawa kubwa, wewe nikakuache kule, mimi nikaripoti kwa mtendaji, tuone tunajadiliana tunafanyaje kuhusu kuwapata wale wenzako akina Neema. Umenielewa?
Sawa mwenyekiti.
Haya, twende kaa kwenye basikeli hapo. Neema na yeye Neema. Njoo kae hapa.
Maana kinanishangaza sana mpaka sasa hivi una furaha. Kuna matunda hapa. Matunda pori haya kwenu najua wenyewe mmeyazoea. Mkandaji. Mimi nadhani tuongozane naye mpaka alipodondokea rafiki yake. Tunaweza tukaongozana ukamwone rafiki yako. Maana hatujui ya Mungu, si ndivyo?
Kweli.
Sawa.
Wenzetu.
Okay. Let's go.
Bwana Linyama, cha kwanza mimi niseme kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu haya yaliyokajitokeza kijijini hapa ni matatizo makubwa. Hamna mtu asiyeelewa. Na mimi kama kiongozi hili swala lilishokanifikia. Sasa kinachokatakiwa mdogo wako huyu tunashukuru yeye kupatikana na wote waliokapotea huyu ndo kapatikana.
Akiwa nzima, hana kovu lolote, hajajeruhiwa popote, wala hajakanyaga kisiki, wala hajakalawila mtu yoyote porini huko. Kwa hiyo huyu tunashukuru. Na pia mimi nashukuru kwa sababu amesha kanipatia maelezo na hao watu waliokawa nao huko porini. Kwa sisi kama serikali basi au waliokabaki sisi tutajua tunafanyaje. Ila kwa saizi kushukuru mdogo wako huyu hapa nzima. Sababu angija na kovu hapa kidogo tungesema oh, itakuwa labda umemtomata mazombi, lakini huyu hapa nzima.
Mkandaji! Mkandaji!
Naam bro.
Njoo haraka, njoo. Amka.
Naam sir.
Wewe ni mzima huyu?
Eh?
Mzima.
Unasema kweli?
Latifa, Latifa.
Ndio, usimtikise, usimtikise. Naomba nimbebe. Naomba nimbebe.
Mimi nashukuru sana mwenyekiti kwa kuniletea dada yangu. Maana nilikuwa namtafuta sana. Na sisi nyumbani tupo watatu tu. Dada yangu na mdogo wangu. Kwa hiyo nilivyomuona hivi mimi nashukuru.
Sisi kusini tunasema ngali kando. Wewe kwa vile mama yako ulimpigia simu, wazazi wako mliwapigia simu shambani wanako kaishi na uliwapa taarifa za mdogo wako kupotea, basi mimi nadhani tumia fursa hii kuwarudia tena kwenye mawasiliano. Waelekeze tu kwamba wasipoteze muda, wasije wakahangaika tena wakaja huku kupoteza nauli. Waambie tu jamani, mdogo wangu nimemuona, tumeshirikiana na serikali ya kijiji. Kwa hiyo hivi vitu vingine tumwachie Mwenyezi Mungu, na wao waliokabaki porini, sisi kama serikali tutajua tunafanyaje. Kama tutachanga pesa kualika FBI, watu wa Marekani, majeshi ya porini yale, tutajuaga hapo hapo kama serikali. Lakini mdogo wako huyu hapo nzima, na mimi nimemkagua kote, nimetazama tazama, yuko sawa, hamna aliyekalawili.
Nashukuru sana. Maana
Utakuwa sawa, usijali. Naona sasa hivi unaendelea vizuri.
Vipi? Ipo sawa?
Hali ya mgonjwa sasa hivi inaendelea vizuri. Nimempiga piga maji hapa, nimeona amejaribu kuzunguka.
dada yangu karudi. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na wewe mwenyekiti nakushukuru.
Bwana huyo kaka yako.
Mungu akuzidishie mwenyekiti.
Sawa, haina shida.
Mwaka huu nakupa tena kula.
Basi haina shida.
Unapita mwenyekiti.
Hapo kinachotakiwa mpikie kwanza ugali mkubwa, hata na dagaa kalanga hapo ale, kwa sababu alizofika njaa porini huko anakula kula tu matunda. Mpikie ugali udongo, wewe hapo ndo muulize unataka chipsi, unataka juisi, unataka pilau, kaka yako huyo umueleze umetoka kwenye matatizo. Mimi ni waache hapa, nataka niende kwa mtendaji, kuna ripoti iliyokafika pale na maelezo aliyokanipatia huyu, tujue na hao waliokabaki tunafanyaje.
Ah, okay. Afadhali kuna maji hapa.
Neema, kwa ufahamu mahali popote pale ambapo tunaweza kupata chakula, maana huyu mgonjwa ana muda mrefu hajapata chochote kitu tumboni. Hii inasababisha kuwa mgonjwa kwenye hali kama hii.
Mwenyewe hata sielewi. Labda tungeendelea kuzunguka huko bondeni, labda tutapata hata wasukuma wakatugaia maziwa.
Okay. Twende tujitahidi tupate hicho chakula ili mgonjwa aweze kupata chochote kitu. Tuokoe afya ya mgonjwa.
Sawa.
Sawa mwenyekiti, mimi nashukuru sana kwa msaada wako.
Sawa.
Asante sana.
Sisi unafikiri tunashiana tunalipwa bwati na sisi kujitolea tu.
Na mwenyekiti nitakufikiria.
Ah, wewe acha tu, binadamu ndo kila kitu. Sasa binti, haya pumzika.
Nitakufikiria kidogo.
Sawa.
Haya. Tayari jamani, polini humo. Hajaathirika mabodini kote nimemkagua huyo.
Asante mwenyekiti.
Haya. Sasa wewe dada yako huyo hapo. Mimi nimeshamkagua yuko safi. Mpaka mabodini huko nimesakula sakula miguuni humo hamna aliko nkaribikiwa. Kwa hamna aliye nkalawila huyo. Sawa.
Sawa mwenyekiti.
Haya, ubaki salama.
Safari njema mwenyekiti.
Sawa.
Dadangu, mimi namshukuru mwenyekiti maana juzi nilitoka kumpiga mikwala yani babake Latifa nusu kidogo tupigane kwa ajili yako wewe. Yaani hivyo nilivyokuona ni jambo la kushukuru sana kwangu na furaha. Sasa nenda ndani kajiandae, andaa mazingira misusi misusi. Mimi unajua kaka kupiga naye changamoto. Sawa dada?
Sawa.
Nenda kaandae basi chakula. Mungu mkubwa, dadangu karudi.
Nyanyuka mama.